Wakati vita inapambana, mara kadhaa Israeli walikuwa defeated, yani walikuwa wanapigwa. Washami wakazoea, wakajua hapa ni mlimwendo. Ben-Hadad akafurahia kwamba hata kesho nitateremkia pale. Akawa akikaa na plani pande, anaweka ramani zake akiwa kwenye chumba chake cha kulala. Roho Mtakatifu akasema, wewe adui umezoea kuwatesa watoto wangu. Sema amina, sema amina, sema amina. Unajua kuna wakati adui anataka kuzoea, inafika mahali anaonekana kwamba hii ni mboga yangu. Leo nataka nikwambie kwa jina la Bwana majeshi, kwa jina la Yesu, kama ishivyo, wewe sio mboga ya wachawi wala ya magonjwa na mateso. Kwa jina la Yesu Kristo, kama ishivyo, wewe sio yule tena. Haleluya, sema amina. Wakati anawaza plani zake ya kwamba nitateremkia sehemu fulani niwamalize tena ili tuwapige, kumbe amesahau amezungukwa na watumishi wa Baba. Sema amina. Kumbe kuna nabii anaitwa Elisha. Bwana humfunulia hata mafumbo humuonyesha. Halafu kibaya, Bwana alimfunulia mambo ambayo yule mfalme wa Washami alikuwa anayafikiri na kuyawaza kabla hajapasi information kwa mtu wa pili, akiwa kwenye chumba chake cha kulala. Bwana anayafunua kwa nabii wa Bwana. Leo Bwana ameyafunua mambo yanayokutesa kwa jina la Bwana. Maadui zako wamepanga mitego ili wakumalize, leo hawataweza kwa jina la Bwana, hawataweza. Kama kuna mtu anasema Yesu ni Bwana, aseme amen. Haleluya. Sema amina kubwa tena, sema amina kubwa tena, watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nabii wa Bwana akapewa siri, akateremka akatuma mtu, nenda kwa mfalme wa Israeli, nenda kamwambie ya kwamba kuna mahali wanataka waende wakaweke kambi, pale ndipo ambapo maadui wameweka mitego, watawamaliza siku na tarehe fulani. Baadaye akafanya mjumbe, akatumwa, akaenda akamwambia yule mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akayasikia maneno ya nabii wa Bwana. Hapo kuna funzo, lazima ujue kuisikia sauti ya nabii wa Bwana. Sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Na sauti ya nabii wa Bwana maana yake ni maneno yenye hekima na maadili ya kimungu pekee. Sema amina, sema amina kwa jina la Bwana. Sema amina. Nikikwambia la Bwana, tenda kwa jina la Bwana. Sema amina. Lisilo la Bwana niachie hapo hapo, niambie hapana, mchungaji, hawezi kufanya hilo. La Bwana tenda, na tena tenda kama mtumwa kwa jina la Bwana. Sema amina. Sema amina tena. Oh, nabii wa Bwana akatuma ujumbe, mfalme akaliona hili lina mashiko katika ulimwengu wa roho. Ni Bwana anasema na mimi hapa, na ili Bwana aseme na mimi sihitaji kukataa, maana kinywa cha nabii wa Bwana kimenena yaliyo mema. Wakatekeleza. Awamu ya kwanza wakakuta ngoma dry, awamu ya pili wakakuta ngoma dry tena. Tutakuwa wageni wa nani? Mbona mambo hapa yanaharibika? Ben-Hadad akakasirika, mfalme wa Washami akakuwa akaitisha lile jeshi lake, akasema, leo nataka mniambie ni nani ambaye anadukua siri zangu na kuzipeleka kwa maadui. Unajua, unapopanga mipango alafu unakuta ndani ya familia yako zile siri kabla hazijatoka au kabla hujaruhusiwaje, tayari watu wamejua, maanake utajua kuna miongoni mwa hao wanakusaliti. Sema amina.
Amen.
Ndicho alichokiona yule mfalme wa Shamu, akasema, mniambie leo ni nani ambaye anatoa siri zetu tulizo nazo? Mmoja na yeye alikuwa anatumiwa na Bwana katika jeshi lile, ingawa alikuwa ni mwana wa miungu. Unajua Bwana anapoifanya kazi yake, wakati mwingine upande wa maadui humtumia hata mwana wa miungu. Sema amina. Mmoja akanyosha mkono akasema, mfalme, wala usimshutumu yeyote hapa, hakuna adui yako, wote tunakutii.
Lakini yuko mtu mmoja anajiita nabii wa Bwana Elisha, ndiye aliyepeleka taarifa kwa mfalme wa Israeli ya kwamba wasiende pale tulipokuwa tumepania,